Lakini kitu cha msingi ambacho nakusisitiza, jitahidi sana ufanye kama ambavyo tumekubaliana. Nahitaji mke wangu arudi, aendelee na majukumu yake. Sihitaji ugomvi kabisa mimi na wewe. Mimi naondoka. Oh. Mwadawa, wewe ni mpumbavu sana Mwadawa. Yaani unafikiri mimi ni mjinga? Nichukue almasi nije kubadilishana na wewe gololi za kuchezea bao? Hizo zilipendwa, yalikuwa ni mambo ya enzi za ukoloni. Kwa taarifa yako, siwezi kukupatia hichi kiti. Hivi zana kama hii, Ukitaka chochote inakufanyia, ukitaka kufanya chochote inakusapoti, halafu uchukue umpatie mtu ili mbadilishane nini? Ushubwada? Pole sana Mwadawa, hapa umeliwa. Yaani siwezi kukupatia hichi kiti, na nitafanya makubwa zaidi na hichi kiti. Hapa sasa hivi najiandaa, nataka niende moja kwa moja hadi ulipomchukua mke wangu kwa kumweka chini ya ardhi. Naenda kumrudisha Mwadawa, na nikishamrudisha nitakuonesha show. Mpuzi mkubwa wewe.
Sele, nilijua hawezi kuniletea kiti changu kama ninachokijua. Ananichezea mchezo eh? Kama nilivyomwambia. Hii haijaisha mpaka ishe. Kwenye swala la huruma nilishafeli. Hivyo basi sitamwachia mke wake mpaka anirudishie kiti changu cheupe.
Mwadawa, unataka kuniambia Sele kakuchezea mchezo? Na kweli mimi mwenyewe najionea mwenyewe kwa macho yangu. Sele kakuchezea mchezo. Baada ya kukuletea kiti, kakuletea hili dumu. Jamani, anakuchukulia wewe ni mwepesi eh?
Kisado, mimi sio mjinga kama anavyonifikiria. Hivyo basi sitomrudisha mke wake mpaka anirudishie kiti changu. Na kwa sasa pale alipokuwa mke wake nimemhamisha. Nimeenda kumuhifadhi sehemu nyingine. Atachoka. Na ninavyoona kwa sasa ameenda kumwangalia mke wake. Hawezi kumpata.
Safi sana Mwadawa. Hicho ulichokifanya ni sahihi kwetu, kwa sababu tutamshikilia mke wake mpaka atakapokileta hicho kiti. Hatutamwachia kizembe.
Ni upuzi gani huu?
Huyu Mwadawa anajifanya mjanja eh? Yaani kumbe amesha uhamisha mwili wa mke wangu kutoka hapa, amechukua amepeleka nako jua, alafu ananiambia nimrudishie kiti. Nimecheza kama Pele, yaani kama ningemrudishia kiti chake ningekuwa nimekosa kila kitu. Sasa Mwadawa, wewe unajifanya mjanja eh? Acha tuindane, tuone atakaye nasa kwenye mtego wa mwenzie ni nani.
Kisado, ujanja wote wa Sele upo hapa na jeuri zote anazotuonesha mwisho wake ni hapa, na nimemchukua mke wake na kuja kumficha huku kwa sababu haya mazingira nimeweka zindiko kubwa sana, hivyo basi hawezi kumuona hata afanyaje.
Safi sana Mwadawa, maana bila hivyo Sele angetuona sisi kama watoto wenzie. Lakini baada ya hapo una malengo gani?
Lengo langu ni kutumia damu ya mke wake kama kafara, isipokuwa asiporudisha tu kiti changu. Nitampa siku kadhaa, asipokirejesha basi nitafanya kama nilivyokuambia.
Vizuri sana Mwadawa, tunatakiwa tukipate kiti ili kukamilisha malengo yetu, na sio lazima kila muda tuyaongelee. Nadhani unajua ni malengo gani, hivyo usije ukakosea hata dakika moja. Fanya tukipate kiti.
Sele, unaniangalia nini? Au unanifananisha? Ni mimi yule yule. Ulichokuwa unakitaka sasa kimetimia. Lengo lako si ulitaka nitoke humu ndani? Nimetoka sasa. Lakini haya yote yanatokana na tamaa zako. Yaani kiukweli sijawahi kuona mwanaume mwenye tamaa kama wewe. Uko tayari hata mke wako apoteze maisha ili wewe ufurahi. Sasa wewe endelea kufurahia maisha, na pia ulihitaji niondoke, sasa nimeondoka, nitabaki huko huko. Kinachonishangaza zaidi, sijui ni kwa nini unang'ang'ania kitu ambacho sio cha kwako. Kwa nini siurudishe hicho kitu ulichochukua? Rudisha hicho kitu ulichochukua ili mimi nirudi hapa ndani. Naona kabisa huna hata mpango. Basi sawa.
Cheupe, sio kwamba nafurahia kwa haya ambayo yanaendelea. Wewe unanilaumu bure tu, lakini hujui magumu nayoyapitia kwa ajili yako. Hapo unaponiona Cheupe, nimetoka kule ambako mara ya mwisho mimi na wewe tulikuwepo, ardhi ikawa imekumeza. Nimeenda kufanya juu chini ili kuhakikisha kwamba unarudi, lakini nimepambana, nimepambana kwa nguvu zangu zote, nimeshindwa. Unaposema kwamba mimi nimeamua kukuacha ili ukateseke, Sio kweli Cheupe, mimi nakupambania ili uweze kurudi, maisha yako yaendelee. Tuachane na yote yaliyopita. Kwa kuwa umerudi, basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Hapa cha msingi, ingia ndani ili tuendelee na maisha yetu kama kawaida. Nakuomba tuingie ndani. Mwadawa!
Kisado, kama ulivyoona pale ndipo nilipo muhifadhi Cheupe, na nina uhakika kabisa Sele lazima ataleta kiti changu kwa wakati, tena muda si mrefu, bila kushurutiwa na mtu yoyote, atakirejesha kiti changu. Hivyo basi haina budi kuchelewesha muda hapa, acha niende nyumbani.
Sawa, mimi nimekuelewa. Acha na mimi muda huu nielekee nyumbani, maana nina wasiwasi sana. Kisauti anaweza akawepo nyumbani anajiuliza maswali mengi, mimi niko wapi na ninafanya nini? Lakini nikiachana na hayo, acha nikupongeze kwamba umefanya kazi nzuri sana. Yaani kiukweli maua yako, umeangalia kesho, haukuangalia leo. Maana bila kumshikilia mke wa Sele, haki ya Mungu nakwambia tungeumbuka.
Sawa, acha niende, na wewe unaweza ukaenda.
Kisauti, bora hata tumekutana hapa, maana hii yapata wiki ya pili sasa nakutafuta bila mafanikio, na bora ningekuwa nakutafuta tu, lakini nakupigia mpaka simu zangu hupokei, ndugu yangu. Sasa mimi shida yangu ni moja tu, uliniahidi utanipa nguvu, lakini naona kimya, siku zinazidi kwenda, kila siku nanaambia ngoja ngoja ngoja, subiri. Nakumbuka wahenga walisema ngoja ngoja umiza matumbo. Sasa mimi nasubiri, naona siku zinaenda bila mafanikio. Kwa hiyo naomba niambie kama imeshindikana, basi niangalie utaratibu mwingine.
Mganga Makofi, mimi naona kama unanilaumu bure tu, kwa sababu kuna msemo ambao unasema kwamba ukiona imenyesha ujue wingu lilitanda, na ukiona wingu limetanda ujue inaweza kunyesha. Kwa hiyo unavyonilaumu mimi na kunitupia hizo lawama zote, kwani haukumbuki nilitaka kukupatia hiki ambacho unanilalamikia kwamba sikupatii? Mwisho wa siku ulifanyaje? Ulikataa. Na mimi hivyo hivyo siwezi kuwa nagawagawa tu. Hizi sio njugu wala karanga kwamba utakuwa unagawa unamgawia huyu unamgawia yule. Hapana, subiria muda mwafaka ukifika, nitakupatia kila kitu ambacho nakitaka, ila punguza lawama.
Vizuri sana. Kumbe sasa ndo naelewa kwa nini ulikuwa upokei simu zangu, kwa sababu wewe ushakataa. Ila haya maneno subiri subiri ni namna tu ya kunikwepa. Mimi nikushukuru ndugu yangu, kama umeona ukinipa nguvu nitafaidi sana, au mimi nitakuzidi, nashukuru kwa hilo. Ila nikwambie tu kitu kimoja, bado nasubiri. Ukiona inafaa utanipatia kwa huo muda unaosema, na ukiona haifai utaacha pia. Acha mimi nikuache.
Nilijua tu lazima uniletee kiti changu. Sasa basi, nipatie kiti changu na mimi nikupatie mke wako. Baada ya hapo, uadui kati yangu mimi na wewe utakuwa umekwisha. Na sio hivyo tu, hata ushirikiano wetu utakuwa ndo kikomo. Nipatie kiti changu, nikupatie mke wako. Fanya haraka.
Hivi Mwadawa, wewe unajiamini nini? Aliyekwambia kwamba nimekuletea hichi kiti ni nani? Nisikize nikwambie, Mwadawa, sikuogopi na usiniamrishe, usinitishe Mwadawa. Nisikilize, umekuwa chanzo cha matatizo kwenye maisha yangu. Mipango yetu yote ambayo tunaipanga, wewe unatia doa. Sasa siwezi kukubali kuona unaniharibia maisha yangu. Mwadawa, kwa hichi ulichonifanyia, nimekuja hapa ili nikuue. Nakwambiaje? Leo lazima nikuue Mwadawa, lazima nikuue.
Nisikilize Kisado, kuna aina tatu za kupuliza. Kuna kupuliza ili wake, kupuliza ili izime na kupuliza ili ipoe. Sasa kwa nini wewe unatumia tatizo kumaliza tatizo ambalo limesababishwa na tatizo? Si tatizo hilo. Mimi kila siku nakukataza, achana na mambo ya Mwadawa. Kwa nini wewe unamng'ang'ania? Unashirikiana na Mwadawa kwenye hili jambo ili iweje? Kwa nini unafanya hivyo?
Mganga Makofi bwana, mimi nikajua unaongea hivyo, sijui unamaanisha kitu gani jamani. Kumbe unamzungumzia Mwadawa. Nisikilize nikwambie Mganga Makofi, mimi ni mtu mzima, kila ninachokifanya nakijua faida zake na madhara yake. Hivyo basi usinifundishe chochote kuhusu Mwadawa. Na Mwadawa ni mdudu mdogo sana kwangu, yaani ni nukta. Naweza kumfanya chochote na saa yoyote na asijue. Kwa hiyo Mganga Makofi, kuhusiana Mwadawa niachie mimi, nitajua mimi nitamalizana naye vipi.
Kisado, kaa ukijua kwamba madhara ya kitu hayapimwi kwa ukubwa wa mwili, na ndio maana sisimizi ni mdudu mdogo sana, lakini ana uwezo wa kumshambulia binadamu na binadamu akakimbia na akalia akatoa milio. Sasa wewe kama unamdharau Mwadawa na kuona unamweza, endelea kusema hivyo hivyo, lakini litakalo kutokea tusilaumiane. Na mimi nakusihi kuwa makini.
Sawa Mganga Makofi, ondoa shaka katika hilo. Mimi najua kilichonileta, hivyo kuwa na amani.
Mariam, unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho kinakufanya unakimbia kiasi hicho? Unakimbizwa na nini huko ulikotoka?
Kaka, nimekutana na mbwa mkali sana. Yule mbwa anaonekana kabisa ni kichaa, ndio maana nikawa nakimbia.
Mariam, unafahamu fika Kwamba hata ukinidanganya nitafahamu. Kwa hiyo unadiriki kunidanganya tena hauoni hata aibu. Sasa nisikilize kwa makini, ujue nafahamu fika kinachokukimbiza, na sio hivyo tu, nafahamu michezo yako yote unayocheza kwa kumzunguka Sele. Labda nikwambie, mtu ambaye unamzunguka ni kichaa, na siku kichaa chake kikipanda, usije kunililia kaka samahani, kaka imekuwa vile. Hapana.
Amna kaka, hakuna kitu chochote ambacho mimi nakifanya. Ni kweli nakimbia mbwa na sio kitu kingine, ila sawa, najua tu kakaangu napenda sana kunishuku. Acha basi mimi niende kwanza nyumbani, alafu mimi na wewe tutaongea baadaye.
Aha. Mwadawa, kumbe na wewe ni mwoga kiasi hichi? Hmm? Na kuona mwenyewe hapo unaweweseka, unapata shida. Nisikilize Mwadawa, sitakuacha, lazima leo nikuue. Alafu unajifanya unanisumbua, unakimbia kimbia, hmm? Sasa unajifanya unakimbia kimbia, eh? Adhabu yako ya kifo nimeiongeza makali, lazima ufe ukiwa unaumia na ukiwa unajutia. Siwezi kuendelea kusumbuana na mtoto mdogo kama wewe. Umenisumbua sana Mwadawa, umenitesa sana, lakini leo lazima ufikie mwisho wako. Sele, nimeshaamua, nimeshajichukulia maamuzi yangu, lazima nikuue. Sali sala zako za mwisho Mwadawa. Kitu ambacho ukijui, kifo chako kitakuwa kibaya sana Mwadawa. Nitakuua kifo ambacho hutakuja kuonekana na mtu yeyote katika dunia hii. Nitakuua kisha nitatafuta kuni pamoja na petroli, nikisha vipata na kupiga kiberiti. Yaani hakuna ndugu yako yeyote atakayeshuhudia mwili wako, bali watashuhudia tu majivu yako. Mpumbavu mkubwa wewe.
Hapana Sele, usiniue Sele. Kama hicho kiti sina shida nacho tena, wewe baki nacho tu. Na kuhusu mke wako tena nikakuonesha alipo, tena nikakupatie. Usiniue. Unajua mimi nalinga, naongea, natamba kwa sababu gani? Hii yote kwa sababu napumua. Unajua ukiniua nitaenda wapi? Sele, niache, usiniue Sele.
Hivi Mwadawa, wewe una akili kweli? Yaani unaniahidi unipe kitu ambacho nakimiliki? Kama ni kiti tayari ninacho, alafu unaniahidi unipe kiti eh? Unanitukana eh? Nisikilize Mwadawa, kama ni mke wangu najua jinsi nitakavyompata. Sina shida ya kumpokea kutoka kwenye mikono yako, nitampata mwenyewe ninavyojua. Hapa cha msingi, subiri tu kufa. Kiti na kuamrisha muue Mwadawa, alafu ukishamaliza mbebe ili tuondoke naye.
Mwadawa, hii ni mara ya pili nakusaidia. Mara ya pili nakusaidia Mwadawa. Yaani wewe unachokifanya Hautumii akili kwenye kupambana, unatumia nguvu, si ndio Mwadawa? Wewe unatumia nguvu ahali ya kwamba unajua kabisa Sele alichonacho sasa hivi ni kikubwa kuliko wewe. Wewe unaenda pupa tu, eh? Gwa unaenda kukukoelaga gwana kukukoelaga, lakini wewe himpo tena masala na kunoga, nitachoka Mwadawa.
Kisado, nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi ni mwanajeshi gani anayependa kupoteza nchi yake pamoja na watu wake? Eh? Mimi napambania kiti changu. Eh? Na kile kiti ni kila kitu katika maisha yangu. Bila kile kiti mimi nitakufa mapema, kitu usichokijua wewe, kwa sababu nina maadui wengi sana. Vipi kama wanaenda kwa waganga kienyeji kunifanya nife mapema? Siwezi kukubali, na najua kabisa kwa sasa sina nguvu yoyote ile ya kuweza kupambana au kujipambania mimi mwenyewe. Kwa mfano, mtu anaweza akajifundisha uchawi asubuhi, jioni akaja kunijaribu na nikafa haraka sana bila kizuizi chochote kile. Kwa hiyo siwezi kukubali mpaka kiti changu kirudi mikononi mwangu.
Kaa kimya wewe. Ni ujinga gani ambao unalopoka huo? Kwa hiyo unataka kuniambia utaweza kupambana ukiwa umekufa, eh? Yaani unanitia hasira. Yaani unachojaribu kufanya Mwadawa ni unachota maji ya kisimani unayapeleka baharini, ukijua bahari itabadilika rangi na kuwa maji kama ya kisimani, si ndio Mwadawa? Unajaribu kupambana na upepo usioonekana. Mwadawa, sikiliza nikwambie, hii ni mara ya mwisho na mwanzo kukusaidia. Ukiyavagaa tena utamalizana nayo wewe mwenyewe. Nimechoka. Endelea kupambana hivyo hivyo, kutumia nguvu kuliko akili. Kama unaweza kupambana kijinga hivyo na Sele, utamweza Kisauti wewe? Utamuweza?
Nisikilize, iwe mvua iwe jua, lazima nipambanie kiti changu. Siwezi kukubali mpaka tone la mwisho. Ila kwa sasa nimekuelewa, tuache kulumbana.
Maana nimekuwa mtu wa majanga kila kukicha, kila siku. Kwa nini? Na huyu Mwadawa mimi nimemkosea nini? Kila jumba bovu analitengeneza ni lazima linidondokee mimi. Najiuliza, nakosa hata maswali. Nahitaji msaada, lakini sipati msaada. Sijui ni nani atakayekuja kunisaidia. Basi hata mume wangu tu angejali mke wake anateseka, angenipambania. Lakini mwanaume mwenyewe hajali wala hafikirii, yupo huko tu anaenjoy na mambo yake. Mungu, naomba sikia kilio changu, niletee mtu aje anisaidie. Mimi nateseka, napitia wakati mgumu. Jamani, naombeni msaada, naombeni msaada jamani.
Hivi mimi Selemani nina akili kweli au matope? Sasa Inakuwaje mimi napambana na Mwadawa, natumia nguvu kubwa, wakati hapa namiliki kiti? Sijafanya uchunguzi wowote nijue Cheupe yuko wapi, nang'ang'ana tu kupambana naye, si matope haya. Nimepata wazo hapa, cha msingi inatakiwa nikitumia hichi kiti kwa sababu kina uwezo wa kunionyesha ni wapi alipo Cheupe. Sasa acha kwanza nifanye uchunguzi, nifahamu yuko wapi, alafu ndo nijue jinsi ya kumsaidia. Kiti, najua una uwezo na unafahamu alipo mke wangu. Nataka unionyeshe ili twende tukamwokoe. Hivi ni macho yangu au ninachokiona ndo uhalisia wenyewe? Hebu ngoja ngoja niangalie ili nijiridhishe. Yaani, wakati mimi nahangaika kupambana na Mwadawa kwamba yeye ndiye amemchukua Cheupe na kumweka Msukule, kumbe aliyemchukua Msukule ni huyu mpumbavu.